Hapa kutoka nchini Tanzania, Billnass, unaweza ukamwita Bilnenga, Mafioso, ana nickname nyingi sana, na Idris Sultan ni mtu ambaye everyday huwa anampa Billnass jina jipya la utani. Kwa hiyo Billnass ana majina mengi sana, sijui Mafioso, Bilnenga, mengi sana. Lakini pia ni mchumba wa mwimbaji Nandy. Amefuta picha zote, posti zote alizowahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku ujumbe wake wa Insta story ukiwapa watu wengi maswali. Kupitia Insta story yake, Billnass ameandika, mapenzi yanawatesa wengi sana, ukipata bahati ya kuwa single usichezee. Alafu akaweka hashtag tatizo. Sasa hii imepelekea watu wengi kuhisi huenda labda yeye na mchumba wake Nandy wameachana kutokana na hivi karibuni hatuwaoni pamoja au ule ukaribu kama zamani. Na ukiangalia Nandy ametoa nyimbo juzi juzi tu hapa ambayo inaitwa Leo Leo, amemshirikisha Koffi Olomide. Hatujaona shamra shamra zozote kutoka kwa Billnass. So hii inawezekana ikawa kweli pengine wameachana au kuna tofauti yoyote. Na juzi juzi hapa wakati Nandy ametoa nyimbo aliulizwa maswali kadhaa kuhusiana na Billnass lakini hakuyajibu vizuri. So hiyo pia imetafsiri kwamba pengine Nandy na Billnass wana matatizo au wameachana, lakini hakuna yoyote ambaye ameweka wazi, Nandy wala huyo Billnass mwenyewe. So lakini pia huenda lapa huyo anataka kuja na kazi mpya hivi karibuni kutokana na hashtag aliyoiweka kwenye Insta story yake. Ukiangalia hashtag ambayo ameiweka na maneno ameandika, unaweza ukafikiria pia Billnass pengine ana ngoma mpya ambayo anatarajia kuitoa hivi soon. Hii haitushangazi wa Tanzania kwa sababu tumezoea wasanii wetu wa Bongo kufanya kiki zaidi kuliko kazi. Huwa wanataka kuwaweka watu roho juu ili wakitoa kazi zao mtu akimbilie kwenda kuiona. Kwa hiyo hii kwa Billnass sidhani kama itakuwa na mshangao mkubwa sana kwa sababu bado hatujajua kwamba shida ni nini, kwamba wameachana na Nandy ambaye ni mchumba wake au anahitaji kutoa ngoma mpya. So hii ameifanya tu kuwa kama kiki fulani hivi. Mimi na wewe bado hatujajua sababu ni nini na tunaendelea kujua. Hivi karibuni kumekuwa na kapo nyingi ambazo zimekuwa zikivurugika na kuachana. Sijajua tatizo ni nini, lakini kapo nyingi hivi karibuni zimevurugika. Ukiangalia kama Rayvanny na Faima ni kapo ya muda mrefu ambayo imedumu, ilikuwa inapendwa na watu wengi, lakini sasa hivi imevunjika, haipo kabisa. Lakini pia Esma na Msizo, ambaye Esma ameolewa juzi juzi tu, lakini kapo yake pia imevunjika. Lakini Harmonize na Sara, na tumeona sasa hivi kuna vuta ni kuvuta kati ya Sara na Harmonize. So inawezekana Billnass kuachana na Nandy kwa sababu stories zilikuwa nyingi sana, japokuwa ni couple ambayo ilikuwa ikipendwa na kuvutia watu wengi, lakini imekuwa ni couple ambayo inasemwa semwa kidogo kwamba Billnass analelewa na Nandy, mama yake Nandy ampendi Billnass, amtaki hata kumsikia. So inawezekana pia ikawa ni kiki, mimi na wewe hatujui, tuendelee kufuatilia kwenye kurasa zao, pengine soon tujajua tatizo ni nini, ni kiki au wameachana. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu, Instagram Trend TV na Facebook Trend TV.